Topic inayosema mambo ya kuzingatia ili kupata mwenza sahihi. Nafahamu kabisa ya kwamba siku chache zilizopita mmefundishwa kuhusu urafiki, uchumba na ndoa. Urafiki, uchumba na ndoa. Sasa natamani nikuonyeshe namna gani unaweza ukapata mwenza, namna gani unaweza kupata mwenza sahihi. Sasa ni vizuri ujue tunapozungumza swala la mwenza sahihi, tunazungumza swala ambalo ni mchakato. Sio kitu cha kusema nataka kupata mwenza sahihi, kwa hiyo naenda usharika wa Temboni Jumapili moja nitamfahamu. Swala la kumpata mwenza sahihi ni mchakato, ni process. Ni process ya maandalizi ya kumtafuta mtu ambaye unaweza ukaishi naye maishani, mtu ambaye anaweza akafanyika mwenza kwenye maisha yako. Na wakati naongea hivi, naomba nikusaidie kujua ule wakati wa kudeti na watu wawili watatu, eti unawakagua, eti unawaangalia, unawatazama nani anafaa kuwa mke, huo ni ushamba uliopitwa na wakati na Mungu hapendi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bahati mbaya sana, wenye tabia ya kukaa na watu wawili watatu wakiwatesti mara nyingi ni wanaume, na wadada wao wanakaa wakijua kabisa huyu wangu ndoa hapa ipo, bila kujua kwamba mwanaume anajua jezi ya mazoezi na jezi ya mechi. Bwana asifiwe. Sasa bahati mbaya wanawake wengi, yule mwanaume anapokuwa nao pembeni, yeye wewe hujui, unajua wewe jezi ya mechi, kumbe wewe jezi ya nini? Ya mazoezi, bila wewe kujua. Sasa usikubali mtu akupotezee muda. Usikubali mtu akupotezee muda kwa sababu eti ana kulinganisha na wengine, ili katika kulinganishwa kule aje agundue kwamba unafaa au hakufai. Usikubali huo utumbo hata siku moja. Usikubali hiyo biashara hata siku moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atakayekwambia hivyo mwambie na mimi niruhusu niwe na wengine kadhaa, alafu niwapime na wewe uone kama atakubali. Bwana asifiwe. Ni lazima tujifunze ya kwamba kumpata mwenza ni mchakato. Kumpata mwenza ni mchakato. Na kwa sisi wa Kristo sio mchakato tu unaotumia akili, sio mchakato tu unaotumia connection, eti wazazi wanamjua mzee fulani basi watakuunganisha na mtoto wake. Sio mchakato unaotumia tu networking, sio mchakato unaotumia networking. Hiyo sio ujasiriamali. Ni mchakato ambao unahitaji kutumia maombi. Ni mchakato ambao unahitaji kumuomba Mungu. Unahitaji kumwambia Mungu, miaka kadhaa ijayo mimi nitakuwa ninahitaji mtu wa kuishi naye. Miaka kadhaa ijayo mimi nitakuwa nahitaji mtu wa kupendana naye. Sehemu ya kumpata na namna ya kumpata Mungu na kukabidhi wewe. Naomba nikwambie, hakuna mchakato unaohitaji neema ya Mungu kuliko mchakato wa kumtafuta mwenza. Kwa nini? Kwa sababu ni mchakato wa kukupa mtu wa mambo mawili: aidha kuwa na furaha na wewe maisha yako yote, au kuwa na huzuni na wewe maisha yako yote. Bwana asifiwe. Ni mchakato unaokupa kuchagua aidha kuwa na mtu wa kufurahi na wewe na kucheka na wewe maisha yako yote, au kuhuzunika na wewe maisha yako yote. Wengine hapa mna uhakika kabisa wazazi wenu, mahusiano unayoyaona kwa baba yako na mama yako hayakupi furaha wala hayakupi kutamani ndoa tena. Kwa nini? Kwa sababu una uhakika kwamba mama yangu na baba yangu wameshindwa kuwa mfano wa mimi kuiga ndoa yao. Unaweza usiseme, lakini huo ndio ukweli ya kwamba wazazi wako wamefeli kukuonyesha picha iliyo nzuri ya mahusiano na ndoa. Najua wengine mko hapa mnanisikiliza, unatamani kuishi ili ndoa yako na mahusiano yako Yawe mazuri kuliko ya baba yako na mama yako, kwa sababu una uhakika yale ya baba yako na mama yako hayajawahi kuwa mazuri. Unasikiliza magomvi, unasikiliza wanavyopigana, unasikiliza mama anavyolaumu kuhusu michepuko ya baba, na kuna wengine hapa unajua kabisa michepuko ya baba yako, yani ni vururu vururu kwenye familia. Alafu unasikia na wewe wanakuuliza utaoa lini? Unawaangalia hivyo, wanajua kitu wanachosema kweli. Lakini naomba nikwambie mtu wa Mungu uliyeko hapa, kwa imani na kwa kumtegemea Kristo, haijalishi mahusiano ya wazazi wako yamekudisappoint kwa kiasi gani, kuna uwezekano kabisa ya kwako yakawa vizuri hata kama ya nyumbani kwenu hayajawa vizuri. Bwana asifiwe sana. Ninafahamu kwamba tunaamini kwenye generic, kwenye generational curse, kwamba kwa sababu ndoa ya wazazi wangu haijawa nzuri, ndoa za babu yangu haikuwa nzuri, kuna uwezekano wa kwako ikawa mbovu. Ninafahamu 75% ndivyo inavyokuwa, lakini iko damu ya Yesu ambayo ukiapply kwenye kitu chochote ina uwezo wa kubadilisha laana kuwa baraka katika jina la Yesu.